Bana, hii ni HabariKwanza 2019. Ukiachana na kukuelimisha na kuburudisha, lakini pia tunakutembeza sehemu mbalimbali za kitalii. Na leo tuko katika jiwe Gangilonga mkoani Iringa. Jiwe hili bana, kwa umaarufu wake ni jiwe ambalo linaongea kutokana na stories za mababu zetu na vitu vingine kama hivyo. Sasa mimi pamoja na timu yangu nzima ya HabariKwanza tunaenda kupandisha kwenye jiwe hilo hapo, uende ukajionea jiwe ambalo linaongea ambalo linapatikana mkoani Iringa. Na safari yetu inaanzia hapo kwenye kibao hiki ambapo ndo kinaelekeza sehemu ya kwenda na sehemu ya kupandia ili kufika kwenye jiwe hili la Gangilonga. Niite Peter Sawe, Mr. Legendary, nyuma ya kamera Jaffe JR. Let's get it my man. Bana, njia yetu ya kupandia ndo inaanzia hapa kama unavyoona. Sio rahisi sana kama unavyofikiria kupanda, lakini sisi kama HabariKwanza tunaweza kupanda na kufika kileleni cha jiwe Gangilonga. So ndo kama unavyoona hivi, hii ndo njia hapa, njia fulani hivi nyembamba nyembamba sana, ila hope tutafika salama na vitu vingine kama hivyo vitakaa sawa. Ya, cha kufanya ni kama pamoja na sisi tu tuweze kupandisha mlima huu wa Gangilonga, jiwe ambalo linaongea. Ya, kama unavyoona kwa juu ni mawe mengi kweli, ila lipo jiwe moja tu ambalo linaongea. Sio tutalikuta linaongea kweli. Hebu ngoja tukaangalie. Njia kidogo na majanga majanga, lakini hivyo hivyo tunaendelea mdogo mdogo. Sio rahisi, inabidi kidogo na nguvu na umekula kitu fulani hivi. Yes bana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba njia kidogo sio rahisi sana kupanda. Kama unavyoona haya, hizi hapa ni ngazi ambazo zimetengenezwa na mawe ili kufika kwenye jiwe Gangilonga, jiwe ambalo unalongea. Sasa hamna ngazi zile za uhakika kabisa wala hamna nini, ila haya ni baadhi tu ya mawe ambayo yamepangwa, ambapo mawe haya yana act kama ngazi. Labda tusogee tupande kidogo jionee namna ambavyo kunakuwa kuna kamzigo chake hapo bwana. Kama nilivyokuambia hapo awali, mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, sio kitu kirahisi sana kama unavyofikiria, lakini pia sio ngumu sana. Ya, pana kaumbali kidogo, lakini pana kilima fulani hivi, na kama unavyoona changamoto ni kwamba ngazi za kupandia hapa ni mawe ambayo yamepangwa. Kwa hiyo kama huna balance, lakini pia viatu nini ni vitu vya kuzingatia sana wakati tunapandia jiwe hili la Gangilonga. Hebu tuende sasa tusogee sogee tuangalie, niweze kukupa historia fupi sana jiwe hili ambalo kutokana na babu zetu wanasema kwamba hili jiwe zamani lilikuwa linaongea. Kuna mipita sawa. Let's get it. Kwa sasa niko kabisa juu ya jiwe Gangilonga, na ukiangalia vizuri kwa hapa chini unaona kabisa wilaya nzima ya Iringa mjini unaiona hapo chini. Kwa upande wa kule kuna Nduli, Kigonzile unaiona kule, lakini pia kuna hapa mjini maeneo ya Iringa mjini hapa Posta wapi, upande wa huku uwanja wa Samora unaona vizuri kabisa ukiwa huko, lakini pia ya sehemu nyingi sana ukiwa hapo unaona wilaya nzima ya Iringa mjini. Sasa nataka nikupe historia fupi ya jiwe hili ambalo tunalongea. Sasa neno lenyewe Gangilonga linatokana na maneno mawili ya Kihehe ambayo ni Ilingangangelionga na Liganga, ambayo ina maana kwamba la jiwe, lakini pia wakati lilionga inamaanisha lisemalo. Hivyo basi maana ya neno hili ni jiwe lisemalo. Wanavyodai wazee wetu kipindi hiko walikuwa wanasema kwamba jiwe hili bwana linaongea. Yes. Kuna maelezo ya aina mbili kuhusu tafsiri ya neno hili. Moja inasema kwamba mwamba huu ulitumiwa na Wahehe kama mahali kwa ajili ya matambiko na kuongea na mizimu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia maana nyingine ni kwamba wakati wa vita ya msituni kati ya mwaka 1894 hadi 1898 Chifu Mkwawa aliona Gangilonga kuwa mahali panapofaa kufuatilia nyendo za shughuli za Wajerumani Iringa mjini. Maskauti wa Mkwawa waliigizia milio ya ndege kwa lengo la kupeleka taarifa muhimu kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine kwa umbali mrefu zaidi. Naam. Na hiyo ndio historia fupi ya jiwe Gangilonga. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ukikaa hapo unaona wilaya nzima ya Iringa, na tumesikia kwamba kwenye historia Chifu Mkwawa naye alikuwa anatumia eneo hili kama kuangalia itikadi za huko chini za Wajerumani. Sasa kama wewe hujaitembelea Iringa na kama bado uko Iringa, you have to visit this place ujionee uzuri ambao uko hapa katika jiwe Gangilonga. Hiki ni kimojawapo cha kivutio kikubwa sana mkoani Iringa. Kama hujafika bado, please nakusihi sana ufike eneo hili la jiwe Gangilonga uende kuja kujionea. Lakini ukifika Iringa, make sure kwamba unatembelea jiwe Gangilonga. Hii ni HabariKwanza 2019, tutazidi kutembeza kwenye vivutio mbalimbali zaidi ya hivi. Ulikuwa na Mipita Sawe nyuma kamera, Jaffe JR. Kama unaje subscribe YouTube account yetu ya HabariKwanza, lakini pia Instagram ni habari_kwanza TZ, Facebook HabariKwanza TZ, lakini pia Insta, Twitter HabariKwanza TZ. This is HabariKwanza. Let's get it.